Tumemaliza United Opposition rallies huku Kisii and I have been supporting Matiang'i, but kumbe kuna kitu ya huyu jamaa hata mimi sikuwaijua. I was there when the principals in the United Opposition walisema they have been doing rallies, but what they saw in Kisii, they have not seen it somewhere else. The organization of the rallies. Tulikuwa tunaenda, maybe mnaenda Nyakoe ama Keroka, mkienda mnasikia, mkimaliza rally mnasikia, unaona venye kumejaa watu, imagine kulikuwa na goons. Unauliza wako wapi? Because everybody who was in that rally did not see a goon anywhere. Ilikuwa unasikia kulikuwa na goon. And what happened to the goons? Wachana hizo story. Goons hakukuwa. Ulikuwa unarusha kamawe pale, ati goons jua alikuwa amerusha kamawe pale. Unaenda Kisii town, unasikia ati Simba Arati alikuwa amelipa goons, walikuwa wamejaa, lakini sisi wenye tulikuwa kwa rallies, we didn't see even one goon. Unauliza aje? Unaambiwa Matiang'i know how to deal with those things. The organization of the rallies. And I remember kuna time tukienda by election nilikuwa nimeshtuka sana, nikashindwa, hawa watu wanasema Matiang'i is not a politician, na mimi najua him as a leader. Sasa how will we do the by election in Kisii? Jamaa mwingine akaniambia, you don't even know 10% of who Matiang'i is. Sasa nilikuwa nashtuka sana Matiang'i asi lose the by election in Kisii, kwa sababu huko Osoro alikuwa anapewa billions na Ruto aibe hizo by election. Akaniambia, you don't know the person you are dealing with. Surprisingly, ulisikia kulikuwa na attempt ya kuiba by election, lakini haikuibiwa. That is the guy we are dealing with. The organization skills of this guy and delivery, my friend, is on another level. And this is the same guy mwenye Uhuru aliweka ICT, immediately Kenya ikatoka analog to digital. The same guy Uhuru aliweka kwa exam. Siku hiyo akiwekwa Matiang'i, ungetembea barabara ukutane na paper 1 ya math, paper 2 ya math na uende uzie watoto shule. The guy sealed everything. Nasikiaga alienda kwa Ministry of Education akawaambia, I want to know from point A to point Z how exam is set, prepared and how it reaches the student. Then akawaambia fungeni hapa na hapa, without that kila mtu nyumbani. This is the same guy mwenye aliwekwa internal security. Unajua kuna wakati Gikomba, my friend, hungeenda. Kuna wakati every week kungekuwa na bus inalipuka ikienda Mombasa. Kuna wakati hata zilianza kulipuka Kamukunji, bomb, bomb. But akitolewa education akiwekwa huko kwa national security, nasikia aliambia Uhuru one thing, that hiyo ujinga utaisikia tena, na ikaisha hivyo sha. Uhuru akafika mahali akauliza, this guy with the way of delivering things, my friend, I need to make him prime cabinet secretary. Hapo ndio Uhuru alimake Matiang'i akue anasimamia mawaziri wote. I usually tell you, when Ruto talks about anything else, you will see he usually avoid Matiang'i sana, because he knows, my friend, he knows the person he's dealing with. I'm telling you, watu wote hata wa United Opposition wenye walikuwa Kisii, they have gone home with one thing. I think we don't even know the man we are dealing with. And that thing, mi nimekuwa nikijua that this guy is not just the way I think of him. He's more. And that's why me, I usually feel so proud talking about him. And history will be kind to me, because history will judge me right. That 2027, the right man for this job, hii country itanyoka, my friend. It will not depend ati wewe ni kabila gani ama wewe ni kabila gani. Kila mtu atafurahia mazao ya huyu jamaa. The only chance we have to change our country, 2027. Me, I was there. Ask anybody who was in Kisii. Ask anybody who was in those by-election. Ask anybody who was there when he was changing from analog to digital. Ask anybody who was in the Ministry of Education. Ask anybody who was interior. We are dealing with a different caliber. And it takes years. It takes years for a country to have such a leader. Be on the right side of history.
Sisi ndio Sifuna. And let me tell you, I stopped talking about Kenyan politics so much kwa sababu inaweza consume a lot of your energy and somehow it's like a form of energy harvesting. And what they thrive in, they thrive kwa kutuonyesha there's no other option. It's either Wamunyoro or Ruto. Ukiweza ona hao watu wenye walikuwa kwa comment section, it was kama sio Ruto, tunaenda kwa Wamunyoro. Now we have Sifuna. Now we have Sifuna, and what are you guys going to do about it? Because let me tell you, there are things that I like about this movement, and I love it so much because it resonates with me, with what I want for this country. If you know Sifuna, Sifuna has been there throughout. Kama ni June 25th, ile ya 2024, he stood by us. Kama ni ile time ya airport, he stood by us. Time ya Kenya Pipeline, he has stood by us. Time ya hizi ma vitu za privatization, he has stood by us. Yani Sifuna has been consistent with what he wants and what he believes in. And what he believes in ni everyone should follow the constitution because our constitution is perfecto, okay? Hata hizi vitu zenye zote nakumbuka hata ile time yenye walikuwa wamejaribu kuongeza term limit ya president to 7 years, he stood by the people. So Sifuna ni mtu ameonyesha na consistency. Number two, ame break that tribal card kabisa. It has broken in front of Ruto, hata haamini. You know, God is working on our sides. Na niliwaambia mimi niliacha kuongea story za ati Ruto ataka kwa sababu he's going. Yani hiyo ni kitu imeshaandikwa, he's going, he's going. Now Sifuna amekuja, hiyo card yenye tu walikuwa wamebaki now, because the only card that UDA walikuwa wamebaki now ni tribal card. Right now it's not working. Sahi ukiweza ona any polls zenye zinafanywa na hizi NIS media kama Kenya sijui news media sijui hizi zenye zinakwanga tu on YouTube, ukiweza ona hizo, yani kitambo ulikuwa unaona Ruto ako na 40%, Wamunyoro ako na 47 na Matiang'i ako na, you could see like there was competition, but right now Sifuna ako at 90, Ruto ako at 10%. So this is just to show hiyo tribal card imeisha just like that. The other thing ni Sifuna anajua what he wants. Yeye amesema mambo za development, sijui how many markets atajenga, sijui how many what atasema if we follow the constitution. Amesema every government inaokotanga pesa. Na hizo pesa ndizo if we follow the constitution, if we do what amesema the, yani problem si ati development zinakosa or anything, problem ni the system itself, such that mtu mwenye ako Gulf akinunua land hapa Kenya akiwa Gulf hafai kuwa akikuwa conned. Akikuwa conned waende kotini, hata kama hiyo ni ya governor wa hiyo county, hiyo land, they should be equal under law. Everyone should be equal, hata kama ni ya president or anything. And that's the kind of Kenya I want. Mi nataka kama watu wa wanaitwaje, watu wa corruption, EACC, kama EACC wamepewa mandate ya kuendea msee fulani, hawamwendei juu ya vendetta fulani. And you can tell si ati ako na personal vendetta against this government. Yeye it's all about governance, and that's what was missing kwa hii situation ya Wamunyoro. It was too personal, number one. So ilikuwa ina feel ni kama we are going to fight for his battle. The second thing ilikuwa like it's that community. But sai sisi ndio Sifuna, it is everywhere. And let me tell you, Ndindi Nyoro, you better say your stand. You better say your stand and join Sifuna before we are tuanze kukua like bombastic side eye, criminal offensive. So yeah, that's what's up. My skin looks so good. Damn.